Mafuriko yaliyotabiriwa miezi kadhaa iliyopita. Makali yake yanashuhudiwa na wakazi wa mtaa wa Viwandani, eneo la Lungalunga hapa jijini Nairobi. Wanafunzi wa shule hii ya msingi ya St Elizabeth walilazimika kurudi makwao baada ya madarasa kufurika maji kutokana na mvua ya usiku kucha. Vitabu na stakabadhi za wanafunzi viliharibiwa na maji ya mvua hiyo. Kwa wazazi wa wanafunzi wa shule hii, hili si jambo walilotarajia, kwani haya hayajawahi kushuhudiwa tena.
Ilino hajakuja leo peke yake, mbeleni hata amekuja Ilino. Wakati ile Ilino amekuja, iko shule yetu ni ya mabati, shule yetu ya mabati hajawahi pata shida, hajawahi ingia maji. Hiyo kila kitu nini imesababisha hii mchanga amemaga hapa.
Kwa mujibu wa wakazi wa mtaa huu, udongo huu uliorundikwa kwenye mkondo wa maji taka yanayotoka viwandani hadi mtoni Ngong ndio sababu kuu ya madhila yao.
Chairman, chief wako, assistant chief wako na DO wako. Wakati mchanga inamwagwa, si wako kwa ofisi? Na mbona wanakubali magari inaingia ndani na mwaga mchanga? Mnatuambia eti wako? Administration ni gani? Si ni hao?
Wanawalaumu wasimamizi wa mtaa huu, viongozi pamoja na maafisa wa utawala kwa kuwaruhusu baadhi ya mabonyenye kuziba mkondo wa mto Ngong na mitaro ya maji taka ili kujenga nyumba za kukodi. Katika mtaa wa Viwandani ni maisha bila makao, nyumba zilizosheheni maji huku samani na bidhaa zingine zikielea na zingine kuzama. Wakazi wamebaki kutafuta makao mbadala. Wengine wamelazimika kuchimba mtaro ili kuwezesha maji haya kutiririka hadi mtoni Ngong kwa matumaini kuwa hili litawapa afueni. Chambilecho wa vyele, maji hufuata mkondo. Lakini mkondo wa maji wa mto wa Ngong ulipobadilishwa, wakazi wa eneo hili la Viwandani wamepatwa na madhila. Ndiposa wakazi hawa wanailaumu serikali ya kaunti ya Nairobi kwa shida zinazowakumba. Alex Kiarie, QTV.